Tumetafutia ufumbuzi hilo. Kwa kweli ilikuwa kwenda sehemu mara nne, kila mtu anachoka, anakata tamaa, anaona kwa nini iwe hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa tutakuja na utaratibu mzuri zaidi wa kupunguza mtu kupanga foleni mara nne.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokuwa na mazungumzo na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala Ikulu jijini Zanzibar, ambapo mbali na mazungumzo hayo kiongozi huyo alikuja kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema kuwa changamoto hiyo ilikuwa ikiwasumbua sana wageni, hasa ikizingatiwa kwamba uwanja wa ndege huo ni lango la wageni wakiwemo watalii kutoka nje ya nchi. Ameongeza kuwa juhudi za makusudi zitachukuliwa katika kuhakikisha jengo jipya la uwanja wa ndege litakapoanza kazi, changamoto hizo hazijitokezi. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuupongeza uongozi wa idara ya uhamiaji Zanzibar kwa kuzifanyia kazi changamoto hizo na kupelekea kuongeza madawati katika uwanja wa ndege wa Zanzibar. Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba kwa vile uchumi wa Zanzibar unaitegemea kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii, ni vyema kila mdau kwa upande wake akahakikisha anatoa mchango wake kufanikisha jambo hilo. Mapema, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi uliopita wa Oktoba 2020 na kuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya 8.
Kupongeza sana sana kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Zanzibar kwa awamu nyingine. Mimi pamoja na timu yangu nimekuja mbele yako kukuhakikishia tu kwamba kazi ambazo tunafanya za uhamiaji kama chombo cha ulinzi na usalama tutaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa ushirikiano.
Dr. Makakala ametoa shukrani yeye pamoja na idara yake na kupongeza mashirikiano yaliyopo kati yake na Kamishna wa Uhamiaji wa Zanzibar Johari Masudi Sururu. Aidha, amesema kuwa idara hiyo inatoa visa kwenye mitandao, vibali vya ukaazi pamoja na udhibiti wa mipaka, ambapo hatua hiyo imeweza kuimarisha mapato kwa kiasi kikubwa. Sambamba na hayo, Kamishna Jenerali huyo ameeleza matarajio yake katika uwanja mpya wa ndege unaotarajiwa kuanza kazi hivi karibuni. Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.